Mambo ni aje mdau wa Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty. Sema nini? Location ni kama kawaida, kimazingira unaona yani bila kuambiwa, unaona mwenyewe tupo location na ni ngoma kali sana ambayo inaandaliwa hapa. Wanakwambia nini? Vibration. Ipo location na hapa nipo na nani vile?
Balenciaga.
Balenciaga. Nimemwambia ataje mwenyewe jina ili nisije nikasahau kabisa, nisije nikalitaja vibaya. Anakwambia nipo na Balenciaga, tutakwenda kuzungumza mawili matatu au vipi? Mimi naitwa Black Beauty, habari?
Shwari.
Mishe zinasemaje?
Kama kaa.
Aisee, naona location tena.
Ya unyama tu. Yeah.
Okay, ni vizuri sana location kama kawaida, mnaendelea, kazi zinaenda vizuri. Sema nini, umependezea, umekuja na style ambayo yani aisee amazing sana, kila mtu anaiangalia hivi anasema huyu mshikaji vipi?
Ya sema nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Unashukuru sana.
Thank you.
Una mengi. Ni thank you.
Sina mengi, thank you, yeah.
Okay, ni vizuri sana. So tukiachana na wanakwambia sielewi. Yeah. Kuachana na ngoma ambayo mmeitoa hapo nyuma kidogo sielewi, sasa hivi umetuletea kigongo kingine kipya kabisa na I think ni amazing sana. Sijui ni ngoma inahusiana na nini?
Ya hii hapo inaitwa style.
Style.
Big vibe ama piano style, yeah, inaitwa style.
Style ndio inaitwa. Wow, ni vizuri sana. Naona mmeungana pamoja na wanakwambia Shoba Shoba naye yumo.
Ya, si unajua ni vibration nzima.
Nyie mwachanaji.
Hamna vibration, yeah.
Mmoja kwanza akafanya kivyake, mwingine akafanya kivyake. Ni nyie tu kufa kuzika.
Ya, unajua hapa ni leo ngoma ambazo ni mimi peke yangu zipo, zake zipo kwa bado muda, yeah.
Okay, ni vizuri sana. Na unahisi ngoma hii hapa ina ujumbe gani kwa jamii?
Nafikiri ngoma inaitwa style kwa. Sitaki kufungua sana, nataka nikiupload kazi ndo mjue kama hii style ni style gani. Yeah.
Kwa hiyo ukifungua watu ndo, yani ni kama surprise kwa watu, yani hutaki kuongea mengi sana, uondo usiishe hapa, au sio? Okay, ni vizuri sana. Na tutarajie lini? Watu watarajie lini ndo itakwenda kuwa out?
Yeah, kazi next week tuachia video moja kwa moja. Next week kabisa.
Video moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo ni hii moja tu au kuna zingine ambazo zipo watarajia, au ni hii moja tu ndo umeandalia kwa?
Achia mwaka huu, ni hatari, ni hatari, ni hatari sana.
Kwa kasi.
Ni mwendo wa vibe, ni hatari sana.
I see.
Hatari balaa.
Hatari sana. Ni balaa kama anavyozungumza. Anakuambia nini? Ngoma hii hapa itakuwa out. Anakuambia outside next week. Wiki inayokuja kuwa outside soon tu hapo anakuambia coming soon, I say. Na unahisi jamii itaipokeaje hii ngoma?
Ya, najua hii ngoma ni kali, ni kali, sio kama najiproud, ni kali sana kiasi kwamba kiupload kazi lazima watu wakubali kabisa, watapokea vizuri sana, yeah.
We mwenyewe unaikubali kwanza ngoma yenyewe ilivyo?
Yeah, mimi naamini sana hii ngoma. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Okay, ni vizuri sana. Ise, sema neno moja kwa wadau ambao wanakutizama, mashabiki zako, neno moja kwao. Wanatarajia neno gani au watarajia kitu gani kutoka?
Yeah, mimi sina mengi, ni kwamba tu next week tunachia kazi. Awe tu na ni au karibu na account yetu ya YouTube kwa karibu sana, so kazi inakuja, kazi inakuja, yeah.
Okay, ni vizuri sana. Ukiangalia pia madensa, sijui ndio niseme madensa wako walikuwa wamepigilia kistaili fulani hivi. Ile idea ile umeitolea wapi? Sema walikuwa wamependeza.
Hao sio madansa, hao ni mamodo.
Mamodo.
Mamodo, watu wa Paris, France hao.
Wametoka France yani.
It's like France, yeah.
Aisee, sema nini? Wewe ndio umehusika pale kwa kuwavalisha au niseme nyewe ndio mmehusika kwa kuwavalisha au wamejihudumia wenyewe pale?
Cha kwanza hao ni mamodo. Nguo ni sisi tunagharamia kwa ila kujivisha wanajivisha, ni wanachukua nguo, yani tumenunua sisi afu wanachukua wanajivisha.
Okay.
Kwa wanaangalia watameki na nini. Ila ni sisi.
Kwa hiyo nyewe nao mnakuwa mnawasimamia, mnaona vaa hii hapa au vaeni hivi hapa, au wenyewe tu ndo wanajiongoza wenyewe tu, vaa hivyo hivyo tu hivyo.
Hayo hapo wanajiongoza maana wenyewe ndio mamodo. Hao ni mamodo kwa mamodo ni watu ambao yani wanajua vyote hivyo, kwa hiyo wanajiendesha wenyewe.
Kwa hiyo na wewe si unajua vyote lakini.
Hata mimi pia ni modo, si unajua?
Jamani.
Yes, unajua mazingira, si like swaga.
Naona yani ki namna fulani hivi aisee. Sasa umedamshi mwanangu.
Zaidi.
Sema nataka nijue kama ni shilingi ngapi kuanzia chini juu ulivyovaa mshikaji wangu, maana si kwa kudamshi huko.
Ya bei ndogo tu, bei ndogo. Nafikiri hapa sijui hapa nimepewa na nani, hapa ni gift kwa Maza hii.
Gift.
Yeah.
Mama yako ndo amekupa hii gift hapa.
Yeah.
Ulifanya nini mpaka akawa amekupa hii gift?
So unajua anajua kama ni msanii, kwa hiyo chukua hichi kitu amejaa, chukua hichi, yeah.
Kuona hii hapa itamfaa hii.
Najua dogo atakubali kitu kama hichi, chukua hicho.
I see.
Yeah.
Ni vizuri sana mdau wa Kasaco Media, umemuelewa na umetufuata mwanzo hadi mwisho. Tupo location. Ngoma hii itakuwa out Next week. Usisahau kusubscribe, like, comment and share channel yetu ya Kasaco Media. Mimi naitwa Black Beauty. Sema neno moja basi ya mwisho mwisho kabisa ya kuaga.
Neno moja ni kwamba next week tunaachia kazi tu. Sina zaidi ya hilo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wafanye nini sasa? Unasema waachie kazi wafanye nini?
Yaani nitakiwa wenyewe wawe karibu na channel yetu ya YouTube. Kiasi kwamba wale ambao hawaja subscribe wa subscribe kila kitu kwa like vile vile, kwa unajua.
Lakini pia kuna kitu nilikuwa nimesahau kidogo nikiongee, maana macho, faida ya macho kuona. Nimeona piskali fulani hivi ambaye niseme ndo alikuwa ni video fulani hivi. So huyo binti mmemtolea wapi? Maana kama mgeni mgeni hivi hapo piskali kwa nikaenda shule.
Yeah, Vixen ni mkali, si unajua mimi ni mkali, Vixen ni mkali, yeah.
Kwa unachukua vitu vikali.
Huyu hapa ni hapa hapa tu. Yeah, hapa hapa kabisa.
Hapa hapa tu. Sema ni mkali huyu hapa, itakuwa ni endelevu kufanya kazi. Hivyo tu mmemchukua kwa hii hapa.
Hapa ni mkali sana kiasi kwamba tumemchukua sisi. Na kwanza sidhani kama atafanya zingine kazi. Yaani hii moja tu ya kwetu, kwa watu wengine wakija sidhani kama atakubali.
Okay, ni vizuri sana. Hongereni kwanza kwa hilo maana mnachukua kali vikali. Okay, mdau wa Kasaco Media umeelewa kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimemaliza kama hivi. Naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media. Nyuma kamera ni Sele Mwamba aka Machozi.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.